Pacome Zouzoua anawekea Chama Clatous, oh Chama.
Lakini ukiachana na Gede, mimi nafikiri leo waandishi tukubaliane, Stephane Aziz Ki tumtoe jina la master, tuanze kumuita shule ya mpira. Yaani Azizi ndiyo shule ya football. Yaani mpira unavyotaka kuchezwa, Azizi ndio mwalimu, yaani ndio darasa lenyewe, inabidi uingie pale usome.
Na mtazamaji wa Umela Media popote pale ulipo duniani, karibu tena hapa kwa ajili ya kupeana habari ambayo inakuwa ni kubwa zaidi kwenye uwanda wa michezo nchini Tanzania, na kubwa kwa hivi sasa ni kuhusiana na mshambuliaji wa Azam FC Prince Mpumelelo Dube ambaye hivi karibuni alipelekana kwenye kamati ya sheria na hadhi za wachezaji pale TFF kuangalia ni kweli Dube Prince au mkataba wake unaishia 2024 kama alivyokuwa anaeleza ye mwenyewe. Lakini mwisho wa siku TFF akaja kaamua kwamba Dube inabidi au ailipe Azam milioni 500 za Kitanzania kama anahitaji kuvunja mkataba. Sasa mara baada ya kuwa hukumu hiyo imetoka bana, kwa hivi sasa inaelezwa kwamba zipo tetesi kwamba Prince Dube huenda akatua ndani ya Young Africans, licha kuwa pia siku zilizopita Simba nao walipeleka ofa, lakini hivi sasa manake ni timu mbili za Kariakoo zinampambania Prince Mpumelelo Dube kuhakikisha kwamba wanakuwa wanaipata saini yake. Young Africans wanamhitaji Dube inavyoelezwa kwa mujibu wa tetesi kwamba wanamhitaji Dube kwa ajili ya kuja kuboresha eneo lao la ushambuliaji pale, aje aongeze nguvu kwa kina Clement Mzize, aje aongeze nguvu kwa Guede, Joseph Guede, huku Simba wao vita yao ilikuwa ni kwamba aje aongeze nguvu kwa Freddy Michael, lakini hali kadhalika kwa upande wa Paul Jobe. Lakini Yanga wao of course wanahusishwa pia kwamba na wao inaweza kawa ni sehemu ya kulipiza kisasi kama ilivyotokea kwa Faisal Salum Toto Abdalla Zanzibar Finest, kwamba na wao wanahitaji kulipiza kisasi kwa kumchukua Dube ili Azam na wao wajue namna gani ambavyo inauma kuchukuliwa mchezaji tegemeo. Kwa hiyo kipi ambacho kitatokea ni kweli Dube atatia kambi ndani ya Young Africans, ripoti zote, au atatia kambi ndani ya Simba Sports, ripoti zote utazipata kupitia hapa hapa Umela Media, na kuna taarifa ambayo itakupita. Cha msingi ni wewe kuendelea kutufuatilia. Kama hujabonyeza neno subscribe mpaka hivi sasa, basi bonyeza hilo neno na kwa kweli litasomeka subscribe, usiache pia na kubonyeza alama kengele ili unazipata taarifa zetu zote pindi tunapokuwa tumeziweka.